This generation is not arising to make mistakes. This generation is arising to bring back the glory. You see, our elders are not here with us for a long time. Our elders. Unaona, acha wetu baba yetu hapa, ile kurukaruka na ruka hapa, unafikiri anaweza kurukaruka hivyo? Okay, najua yeye ni kijana, lakini kuruka hata naweza panda huku. Because when I find a young man, anasema when I grow up, naona wewe ni mzee. Sasa tufanyane mzee ni mzee. I will become something great. And when I go home, I find my grandmother. Anasema when I grow up, I will be a preacher. I will call 999 to bring the police to take my grandmother to a psychologist kwa sababu akili yake imeharibika, lakini akili ya huyu kijana iko sawa. You can become anything in the season of God. Do not miss this chance. Blessed are those who preach here. Amen. A generation that will serve the Lord. Generation ambayo itaamua hata kuwe nini nitatumikia Bwana. Tumetoka kuhubiriwa kanisani kuhusu Joshua. Joshua ilifika mahali akawaambia, ninyi sasa amueni sasa ni nani mtakaye mtumikia. Joshua akasema, mimi na familia yangu. Kunahitaji kijana wa mateko aseme, mimi na girlfriend yangu, mimi na boyfriend yangu, mimi na fiancé yangu, tutatumikia Bwana. Na mkiamua hivyo, tutaacha kuwa na vituko, tutaacha kuwa na mizingaombwe katikati ya kanisa, maana hii kitu imekorogwa, hii kitu imeingia virus, hii kitu imechanganywa, hii kitu imeingia vituko.
Yes.
Nashukuru, I thank God because of my mentor there yesterday night. Alisema ya kwamba there is no sleepover. You know, guys are sleeping over and they are coming here. Tunakuinua Yesu. Tunakuinua hakuna. Na hiyo ndio inakuanga wimbo kila wakati. Tunajua si Yesu unainua, ni mahali ulikuwa umeanguka unajiinua. Dada kuwa sawa, lakini ukiamua kufuata Yesu, ukiamua kutumikia Yesu, hautaanguka kila wakati.
Hallelujah.
Niko hapa Bwana Yesu, niko hapa. Ulikuwa wapi? Wachezaji vyombo wanatumika, sio kutumiwa na Mungu. Niendelee ama nisiendelee? But there is a generation that is arising. You see, Reinhard Bonnke is not there, but the lame should walk. The dead should come back to life in our generation. Kwa maana nimesoma hapa ya kwamba those who believe greater things than the things they will do. One of the things I know, Jesus raised Lazarus akiwa ameoza na harufu haikusikika tena, na Jeremy mwana Muli hakuwa, lakini inawezekana nikiamua ninaweza simamisha mazishi, ninaweza ingia kwa funeral home na watu wanaanza kuamuka waendelee kuhubiri Injili. Tunahitaji hii kitu tuamue. Nimesema if you believe greater things than this. So kama alimfufua akiwa ameoza, mimi nitafufua akiwa ameisha. Endelea ama nisiendelee? Kathryn Kuhlman hayuko. Mama amezikwa kitambo. Mama alikuwa amepakwa. Ungeangalia mwili useme hapa hakuna kitu. Mama alikuwa amepakwa. Angeingia hapa magonjwa ikiondoka.
Hajaongea ingeondoka. Maria would have ate her. Why am I saying this? Because nimesoma historia hiyo watu wanajua. Najua ni walikuwa. Siku moja akasema Jesus is the same today, yesterday, today and forever. Hakumalizia, alikaukia kwa madhabahu for 3 days. Wagonjwa wakiingia wanapona, watu wanatembea. Alisema forever the third day. Can we get sisters like those? Your amen is so compromised. Because ukikumbuka kufanya hivyo, nakumbuka na promise ya Kevo. Promise ya Judy. Unaiamini? Yule mtu alifaa kukupromise kitu na uamini ni Yesu peke yake. Alisema sitawaacha kama yatima, na ni ukweli. Hakutuacha. Huyo wako amekuambia atakuletea nguo na hakukuletea nguo. Amekuambia atakununulia, hakukununulia. Yesu ndiye kila kitu. Yesu pekee anitosha. Okay. There is a generation that is rising. You will go far in Jesus' name. A generation. And now I want to give you some few things about this generation as I finish. This generation that is arising to serve the Lord. Number one, it is a generation that will be available for God. We have people that have remained serving God by titles, but they are not available. We have evangelists that go to prayers. People that don't fast, people, preachers that don't read the word. When it is time to preach, they Google. They Google. Na wanakuja wanatupatia 10 points on how to preserve your dignity. Unasikia kama kimepangwa kiligugu. But we need young men that are available for the word. Because if you don't read the word, there is nothing that you can give unto men. Praise the Lord. And because I love reading the word, that is why I bought a Bible like this one. And I don't fear carrying it. But I was laughing at me, anacarry, anaita scroll. Na ukiangalia wazee wako hapa, hakuna mtu ako na Biblia iko na mchezo. I looked at the chairman's Bible. Ni kubwa. Na hawekai kwa handbag. Kuna ile ingine sio hii. Ile ingine. Hii ni kubwa. Hii ni kubwa. Hii najua ni kubwa. Hii ni kubwa. Hawa watu ni kubwa. Lakini unataka Bible uwekange hapa. Hapa hivi. Maana hutaki watu waseme umeokoka. Ukienda ndoto unachamua Bible wapi wewe? Unakusudia maana wokovu wako ni private life. Unaweka Biblia kwa private things. Unahitaji kuokoka vizuri na upende neno, uingie mtaa, uingie dormitory after dormitory, uambie Yesu anawapenda, Yesu anawahitaji. Oh, watu wanakupenda, lakini Yesu anakupenda zaidi. Hauweki kwa handbag, hauweki kwa gunia. Nimeona wengine wananunua carrier bag ile ya 50 shillings ya gunia, anaweka Bible hapo ndani. Hiyo ni ujinga, unaogopa nini? Carry your scroll, enter the city, preach the word. The Bible says, preach the word in season and out of season. Wakati umepata wakikula, preach the word. Wakati unapata wakisengenyana, preach the word. Wakati unapata wamekaliana, preach the word. Kwanza wakiwa wamekaliana, mhubiri injili wamekaliana hivyo, inaingianga vizuri, wahubirie vizuri. Usiku tulipitia mahali hapo kwa mtaa, nikaona kasichana kengine kamewekwa kwa ukuta, nikachungulia nikapata kamefunga leso peke yake, nikaangalia nikaona hakuna kitu kingine amevaa, maana hii ni macho linaona kila mahali. Nikaambia ndugu yangu, turudi tukaambie kitu. I wish I got time to cover. Kamekaribiwa hivi. Na kanasikia dunia. Kamekaribiwa hivi. Hata akaogopa wazee. Kamekaribiwa. Nimesikia sauti mbaya ya shetani. Nimesikia sauti ya shetani kutoka hapa. Inasema ya kwamba kwa nini nini? Sisi ni Gen Z. Sisi ni sahani safi. Hatuwezi chafuana. Let me tell you, sahani chafu na chafu asiwekwi kwa kabati moja. Asiwekwi kwa kabati moja. Maana sitachafuana, sitafanyana vibaya, na hii kitu haijui Hii kitu haijui mwimbaji, hii kitu haijui usher, hii kitu haijui evangelist, hii kitu haijui hii kitu haijui. Inahitaji watu wameamua, mimi nitakaa na Bwana, wanaume wapotee ama waonekane, mimi nitakaa na Bwana wa mabwana. I thank God because I'm preaching to these elders. I feel more anointing. Si yangu natumia ni yenu. Sasa ongezeni maombi. Hallelujah. Hallelujah. Usiharibu wakati ukitafuta Bwana mateko. Hao wako hapa. Si alifukuziwa ofisi ukimwona. Si alianguka hiyo unit ukimwona. Si alipata ndii ukimwona. Na anaringa hapa ako na ndii. Ndii zote hakuna ndii nzuri. Mandii yote ni mambaya. Iwe imetolewa ama imeongezewa. Majina yote hayana adabu kuanza na ndii. Disease, diarrhea, demon, devil. Uamue kubaki na Bwana wa mabwana. Bwana wa mabwana ndiye tosha. Ukipata Bwana wa mabwana atakusotia bwana yako. Ukipata Bwana wa mabwana atakaa na wewe siku zote. Ukipata Bwana wa mabwana atatembea nawe kila mahali. Ukipata Bwana wa mabwana atakutia moyo hata wakati mambo haiendi vizuri. Shakabusa. Be available for God. Akitaka kuinua watumishi anainua. And anybody can serve the Lord. Anybody. Bwana amekuja kuinua watu wa kuserve kwa hii meza. Anaweza kukuinua hapa. Hakuna kazi ambaye ni hafifu. Kazi hii iko hapa ilifanywa na akina nani alifanya? Akina Stefano. And Bible says they were full of faith and full of the Holy Ghost. Alikuwa na serve rapusa katalaba. Oh, hallelujah, hallelujah. Ay, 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 ay. It is not for any other person. It is for everybody. You need to be available to serve it. Viongozi waimbaji wa kwaya wanahitajika hapa. Waimbaji wa praise and worship wanahitajika hapa. Hata kama hauna key, don't worry. I have not read in the Bible about the programming of keys in the Bible. What we just need is excellence. But the Bible says the standard of heaven is to make a cheerful noise to God. Hatuhitaji key ambayo iko programmed hapa, lakini ni ya mtu wa masleepover after sleepover, sleepover after sleepover. Ni ukweli uko na sauti mzuri. Kadosh, kadosh, kadosh. Utanguruma kama simba hapa, lakini kama hujakaa mbele za Bwana vizuri, wewe hautoshi mboga. It doesn't matter how you are kadoshi. Mmetushitua hapa na nyimbo za Nigeria, hatuzijui. Ekueme, ekueme, wewe. Ekueme. Oh, bro. Come back and serve the Lord. We need ushers that are available, preachers that are available, intercessors that are available, prophets that are available, oh, evangelists that Amka uombe. Gusa mtu mwambie amka uombe. Hebu niache nikutengenezee hawa watu. Watu waamke waombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu waamke waombe. Watu waombe. Watu waombe. I was listening to this man, this boy I love. I was giving a testimony. He was the one preaching in the church today. Then he was saying, at 2 a.m. I was here in the church praying. Na ukimwangalia si anakaa tu vizuri. Na hata siku hizi ameanza kunona. Na anavaa tu vizuri. Wewe uko hapo unasema unaenda mbali na uombi saa 11 umelala. Watu wengine wanapata saa 11 unaanza kutafuta mandazi. Kuna duka imefunguliwa, mandazi, mandazi, mandazi. And you want, you will eat your destiny away. Wake up and pray. Sisters, wake up and pray. Hawa watu mnataka ni wangumu sana, wanataka kuombewa. Mkikosa kutuombea hamtakaa na amani. Niombee ukweli ama nisiombee? Hiyo jamaa ukikosa kuiombea, hiyo kitaumana. Iombee. Iombee. Na ikija ikipata unaombanga, hata yeye ataingia kwa system ya maombi. Usipeleke mtu ya kuangalia katuni tu kwa nyumba. Hata asubuhi hata hajaombea chakula, anaangalia katuni, remote katuni. Anaangalia Flora, anaangalia, unaomba. Because they are available for God. Sema, I will be available. I will be available. Mateko, I will be available. KMTC Machakos, we will be available. KMTC Manza, we will be available. Machakos Institute of Technology, we will be available to serve the Lord. We don't want people that are absent in the presence of God. You must be spiritually available. Wakati network inakuwa affected, unajua, una connect. Bwana si atuinulie watu wako na spiritual antennas. Wakati mambo haiendi vizuri, ina connect. You know you are looking for a wife, you will never do a mistake. I wish one day you call our chairman, Papa here, atakuja awaelezee hizi vitu. Yeye anaelezanga polepole. Mimi sina energy ya kuongelea polepole. Yeye na kuja polepole itaingia. Ndugu yangu, ukitafuta mke haufai kuuliza watu saba. Nikwambie mstari. Daudi aliokota mawe tano akaweka kwa kikapu. Na si ati mawe tano alikuwa anababaisha, haikuwa si ati haikuwa na kazi. Ile ilibaki ilikuwa na kazi ya kufanya. Lakini wakati aliingiza mkono hivi akachukua ile alitumia ndio iliangusha Goliath. Wewe ukiona Karo kisi ako napiga moja. Mimi napenda watu wameumbwa wakaumbika. Yaani watu wako na nyama zimejiachilia. Hata nikwambie, hii ni mchanga, hii si ni nyama. Zikipikiwa waru, zikiongezewa kamande, zikiongezewa omena, utashangaa zimetoshana kila mahali. Na wewe uliangalia zile zimeachana. Wewe zile zimeachana. Ukatafuta Cindy, ukaenda kwa Flora, unatafuta Achiengi, tafuta Bwana kwanza. You will be sorted. Hata wengine hawana adabu, wamekuja kanisani na ule wake akisonga mbele anasonga, akisonga kwa kiti anasonga, anakaa hapo because you are protecting asiende. Kama ni wa kuenda ni wa kuenda, ataendea church. Kama ni wa kuenda hata kwa choo ataenda. Ndio maana ukiwaambia songeni mbele hawataki, songeni mbele hawataki, wanakuangalia hivi, anachunga mali yake isiende. Kama ni wa kwenda ataenda. Available. Blessed are the timekeepers, especially when the chairmen are seated, for they shall be invited again. Vessels that are available.
Number two, vessels that are usable. People that are usable. A generation that will be used by the Lord. Hallelujah. Amueni leo mtakayetumikia. A generation that is usable by the Lord. And I want to put this disclaimer. You can be available and not usable. But the Bible says, in the house of God, there are many vessels. Some are made of gold. Others are made of silver. Others are made of clay. Others are made of wood. But a vessel, sema a vessel, that sanctifies itself, the Lord will use it for a noble purpose. Najua hauna sauti njema. Huenda ikawa ndio kile chombo cha mbao. Mbao hainanga heshima. Dhahabu ina heshima. Lakini hata zile za mchanga Bwana anaziheshimu. Ukiamua kujitenga, Bwana anakutumia. Utashangaa sana, mtu hakuweza kuhubiri ataanza kuhubiri. Mtu hakuweza kuombea wagonjwa ataanza kuombea wagonjwa. KMTC zikienda waambianga hivi, hatuhitaji madaktari wamejawa na mwili, hatuhitaji madaktari wamejawa na attitude. Tunahitaji daktari amejawa na Roho Mtakatifu. Nikimpelekea tumbo, hahitaji kutumia microscope. Anaambia man of God, rabosikataraba, ripokotarabakataraba, ripasaka. There is a problem here. Hajatumia microscope. Acha nimalize. Lakini wengine ukiwapata attitude mbaya, kadada kisira, umeenda hapo unaara na venye kuhara izuiliki, anaanza kukuuliza unatoka wapi? Wewe ni nani? Daktari hayuko. May the Lord remember you. Praise the Lord. Vessels that are usable. May the Spirit of God lift people here that He will use. I'm saying may the Spirit of the Lord lift ladies here to use, brothers here to use. Kataa kuwa mwenda wa kanisa tu peke yake. Jifanye kuwa mtumishi atakayetumika. Wacheza vyombo watakaotumika. Kucheza chombo inaweza fanya mapepo iruke na iende mbali sana. Nikupatie mstari. Daudi alipokicheza kile chombo, pepo mbaya ilimtoka Sauli. Hatuhitaji toka, toka, hapana. Nataka kuambia mwimbaji amepakwa, be on the street. Ding, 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 ding. Dang, di, dang, di, dang, di, do, do, dang, di, dang, di, dang. Di, do, di, di. Na pepo inalia inaenda. Jesus. Hallelujah. Amen. Vessels that are usable. May the Lord, can you create a place in your heart that God will use you? Praise the Lord. Jinsi ulivyo Bwana anataka akutumie. Na kila level na kila appearance Bwana anaitaka. Watu warefu Bwana anawahitaji. Hatuhitaji kukanyaga stool tuweke ile speaker pale. Mtu mrefu anahitaji kutumika na Bwana. Anainua. Hiyo ni kazi na utalipwa siku moja. Mtu mfupi hahitaji kupea watu warefu stress za kupanguza viti, kanafaa kupitia hapo katikati, kanapanguza, kanapanguza. Hiyo ni kazi ya Bwana na unafaa kutumia mbele za Bwana. Wale wamekonda, wale wako they are light, Bwana anawahitaji. Kuna wakati tuking'oa mapepo yanaamuaga kukimbia, katatumia kukimbiza mtu kalete kwa madhabahu ili kang'olewe pepo. Wale wanono Bwana anawahitaji. Mkienda mbele za Bwana mnatikisa kila mahali, maana Bwana anawahitaji kila sehemu Vessels that are usable. The rising of a what? Generation. Generation that will be available. Generation that will be usable. Imeamua kama ni crusade ni crusade. Kama ni maombi ni maombi. Kama ni kuhubiri ni kuhubiri. Kama ni kusimamia utakatifu ni kusimamia utakatifu. Generation that will be available for God. Haitaharibu masaa mengi sana TikTok. Itaharibu masaa katika neno. Allow me to use this one. Si kwamba sina adabu. Itaharibu wakati hapa. Yaani itatoka TikTok na iingie to talk with God. Because inahitaji, iko na kiu. Maandiko inasema in the book of Hosea, a time will come that I will release anger for the world. May that spirit rest upon you in the name of Jesus, because you want the Lord to use you. Na kila mtu kwa TikTok saa 5. Hakuna kitu anafanya. Kwa macho. Tap, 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 tap. Thank you for following. Tap, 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 tap. You need to tap this anointing and you spread your word in the world. Thank you so much. Generation that is usable. Number 3, a generation that is accessible. People that can be accessed easily. Kuna watu wameshindwa kutumikia Bwana kwa sababu ya attitude. Ukiambiwa umeimba vibaya, kanisa ya Matego umeacha. You are not accessible.
Ukweli pastor, wao wanaenda.
Hata kuna ushahidi wanaendanga.
Wao wanaenda.
Mwimbaji amesema. Ukiambiwa hiyo nguo si ya madhabahu, hiyo nguo si ya madhabahu, unawaambia endeni muimbe na hizo zenu zinakaa za mashosho. Endeni muimbe na hizo zenu za mashosho. Na unajua mbinguni kila mtu atakaa shosho. Tutapewa manguo mandefu meupe. Zinaitwa robes. Kafiga yako itaingia kwa hiyo. Ati kanisa naweza acha, hata naweza hamia Holy Ghost Cathedral Machakos, naweza hamia, naweza hamia, ama ni akili una. Be accessible to correction. Be accessible to rebuke. Hata wengine wamekasirika. Naona watu wamekasirika, sema hii mtu imalize iende, itaenda. Anasema hii mtu imekuja kutukemea, hii mtu imekuja. The word of God according to Timothy, it comes to rebuke, it comes to give instruction, it comes to correct. Ukikanyangwa songa, ukiguswa amuka, ukiguswa amua kutumikia Bwana peke yake. Haijalishi wewe ni mkubwa aje, lakini Bwana anataka akutumie. Tunahitaji watu wasomi wametumika. Tunahitaji watu ambao ni wasomi, wako na akili, wanatumika mbele za Bwana. Hao watu wote unawaona hapa wamesoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Wameenda university, lakini wanaweza kaa hapa watumikie Bwana. Wako na certificate. Ile yako umebaki nayo ni KCPE certificate, hata KCSE ilipotea na hakuna kitu kingine uko nacho. Hao watu wako mbele sana. Hata wengine wako na mapassport ya kwenda nchi za nje. Ile uko nayo ni kale kapicha kadogo kushikilisha kwa karatasi. Si Bwana ashuke juu yako ili kiburi kiondoke na akutumie jinsi anavyotaka. A generation that is responsible. Ukianguka unakuja naambia watu ulianguka. Si kwanza kujifanya hapa, unajua shetani amenikalia sana. Ndio amenifanya nilale na hiyo msichana. Shetani afunguangi zibu za wanaume. Wandugu mniinue kwa maombi, mimi ninaangua kila wakati ati nilala na hiyo msichana na ni kila time. Mimi nililala, mimi naweza, you can control yourself. Maana shetani afunguangi zibu. Wewe ndio ulifungua na ukatoa mbeti. Na hata wengine hawatoangi wakijua anakanyanga inarushwa. Lakini you can control that one and stand for purity before the Lord. Hii kitu imeharibiwa. Hii kitu imeharibiwa. Hii madhabahu imechanganywa. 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 Na mko na mistari ya kujifunika. Kujifunika. A righteous man can fall 7 times and the seventh day will rise again. Let me tell you, you are just a fool. There is nothing that you are doing. I know you are fallen, but God, when He calls you for mercy, He will give you mercy. Don't take yourself back there. He will give you the grace to say no to sin. Ukiona kasichana karembo kakikunyanyasa, kakikuangalia angalia, maana siku hizi msichana hatuna adabu, kanaangalia mpaka wahubiri. Kanaanza kutembea kwako kila usiku na kakujangi mapema, kanakuja saa 2 usiku. Kakuulize kenda chao au okay, kaulize kanatakanga nini hapo saa 2 usiku, unafanya nini hapo? Kwani una kwako? Kama una tuambie Ruto akupee nyumba moja ya usi mrefu. Na hutaki kuambiwa. Kwanza mhubiri akihubiri hivi amumutaki.
Eh, hiyo ndio ukweli wa mambo.
Na mimi mkinikataa nitahubiri Mombasa. Mahubiri huku ikinikataa nitaenda Uganda. Na nilipata Uganda ni wazuri. Ukisikia haja, ukisema unapeleka kwa choo. Unajua haujipeleki, unapelekwa man of God. Let me take you to the place of rest. Nafunguliwa, feel at home. Na unafikiria Kenya venye wanakuangalia vibaya. Okay, si utakaa huko. But I have decided I will be accessible for God. Ambia Bwana aingie ndani yako kufinyange.
Oh, Bwana.
Namba, nifinyange, nifinyange, nifanye. Anafaa kufinyanga kila kitu.
Sikia hiyo point.
Ninaongea vibaya?
Sikia hiyo point. Sikia hiyo point.
Mimi please nimefanya hivi, ninaongea vibaya? Bwana anafaa kufinyanga kila kitu. Kila kitu ifinyangwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua unasema hapana, mimi niko na shida. Mimi nasikia na my emotions, homoni zangu zinakuanga juu sana. Mimi ni homoni zangu, nikiona dada lazima kila kitu, network zote ziachane. Nasikia tu. Let me tell you. Bible says in the book of Romans 12, I beseech you brethren, offer your bodies as an acceptable sacrifice before the Lord, and this is acceptable worship. Hiyo ni kumaanisha hii mwili umepewa ni chombo cha ibada, ni chombo cha ibada, na hakuna chombo kinaabudu kikiwa kimelala. Ukisikia hormones zimeanza kuinua mainchi nyingine, ni wakati wa kuabudu, si wakati wa kufanya vituko, si wakati wa kuingia kwa YouTube unaanza kuangalia vitu ambavyo havina. Ni wakati wa kuamuka na kwenda kwa kona na kuanza kuabudu Bwana. Ni ukweli mwili umewaka, lakini abudu Bwana.
Amen. Amen.
Accessible, available, usable, responsible, accountable. You will give an account of whatever you did in Mateko. You will give an account of this black preacher who was preaching to you. And you know the things that you do. You will give an account.
Oh.
Ningekuwa wewe kama sijaokoka, ningeokoka haraka sana. Maana hakuna wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusimame, tusimame tumalize. Tusimame. Tusimame tuombe. Umeandika point nyingine? Accountable, enda ukatafutie sermon hapo. But this generation will be available, will be usable, will be accessible. At the rebuke of elders, you will hear. At the rebuke of your peers, you will hear. Let nobody go out. We are here praying. Unless you have something important outside there, don't go out of the presence of God.
You are doing something. Hallelujah. Lift up your hands and tell God, I am here. Make me what you want. I am here. Make me what you want. We will pray now. I am here. Make me what you want. Oh, I am here. Make me what you want. I am here, Jesus. Make me what you want. Jesus, I am here. Holy Spirit, I am here. Ambia Roho Mtakatifu niko hapa. Mwambie niko hapa. Mwambie niko hapa. Mwambie niko tayari. Ukisikia kunyenyekea, ukisikia kuinua mikono mwinulie Bwana. Ukisikia kupiga magoti, piga magoti mbele za Bwana. Tubu mbele za Bwana. Mwambie Bwana nisaidie. Mwambie Bwana nisaidie. Nimekuja hapa kama mwalimu, lakini mwalimu anaweza fanyika kitu. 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 Nimekuja hapa kama sijielewi, lakini Bwana anaweza kukufanya kitu. Bwana anaweza kukutumia. Haijalishi wewe ni nani, haijalishi umeteseka katika dhambi siku ngapi, ukifanya uamuzi, Bwana atakutumia. Bwana atakutumia. Omba, omba. My brother pray. My sister pray. My brother pray. My sister pray. Pray, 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 pray. Strings, strings, strings. Continue praying, continue praying, continue praying. Tell the Lord, I want to worship you. I want to worship you. The word is here with us. The word is a double-edged sword. I want to preach the word. Pray, pray, pray. I want to heal the sick. Pray, pray, pray. I want to be a prayer warrior. Pray, pray, pray. I want to be an intercessor. Pray, pray, pray. I want to speak in other tongues. Pray, pray, pray. The Holy Spirit is here. Rikaboka rapa seketa. Rapakata yaraba. Our generation is rising. Our generation is rising. Our generation is rising. To love the Lord. To love the Lord. To love the Lord. Before we come out of this place, mwambie Bwana akufanye kitu. Mwambie Bwana akufanye kitu. Zikapakapakata. Rikorapasaka. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana, niko tayari, niko tayari, maana Bwana yuko hapa. Bwana yuko nasi hapa.
In the name of Jesus. Take it. Take it for you. Take it for you. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
I say fire.
Yes.
I say fresh. Fresh yourself. Fresh yourself.
Yes. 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 Yes.
Kumcha Bwana.
Yes. Yes.
I stand now to call gifts.
I bless you.
In the name that is written above every other name.
I will bless you, Sunday.
I declare right now them that God has called into the prophetic,
In Jesus. Oh,
the Lord touches you wherever you are. Yes, Lord. Father, you gave us these ministries for the edification of the church. From the front to the back, from the left to the right. Lord, I call out for prophets. Where are they, Lord? Where are they, Lord?
manabii, manabii,
Prophets. Prophets.
arise.
Yes. Right now, I call out for prophets. In the name of Jesus. Lord, wherever they are, put a sign in their lives that, Father, you formed them by your own election of mercy. I declare right now, prophets arise. I say prophets arise.
Yes.
I say prophets arise.
Yes.
Prophets prophesy. In the name of the Lord. If you are an apostle, I call you right now into the apostolic. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Receive an anointing to serve in the apostolic, to serve in the pastoral, to serve even as an evangelist. In the name of Jesus Christ. Father, we thank you. There are people that God will give you the grace of healing. The grace of healing. Utasikia fire in your hands. If you're the one who has been trusting God for the gift of healing, just lift up your hands and remember. Utasikia kama moto kwa hiyo mikono. Father, you gave this gift to me. I release it. I impart it to whoever that needs this gift. Yes. I say the gift of healing. You will heal the sick. You will lay your hands on the sick. They will recover. In the name of Jesus Christ. Thank you, Jesus. You think God is not here there? God is giving gifts to men. Usiwe na haraka, usiwe na haraka. Bwana ana package watu. Hatung'ang'ani. Weka mikono juu, endelea kuweka mikono juu na uamini. You want to conclude. Father, you say in this word, you say in this word, to some you gave to be teachers of the word. Give us teachers of the word here. Now, give us teachers of the word. You have called many in the ministry of prayer and supplication. Confirm to them more. Weka mikono juu, wacha kuchoka. Wacha kuchoka, weka mikono juu. Unasikia moto kwa tumbo yako. Others wanasikia moto katika mdomo. Ulimi unakuwa mwepesi. Bwana anakupa lugha utakayonena, mataifa yatakusikiza. Haya ndio hiyo.
Sikia. Aya, jiachilie, jiachilie, jiachilie ndugu. Jiachilie tu, jiachilie. Ako na sababu na maisha yako. Anakupenda, anatamani akutumie. If you feel to surrender, surrender before him. He is faithful. Rikotokapasapa. Father, in this congregation, as your servant has declared, some are here, others at the back, others at the middle. Na hii nyumba ni yako Bwana. Akiwa nabii huko katikati muinue, akiwa mhubiri huko muinue, oh, akiwa mtumishi wa madhabahuni muinue.
Yes.
Tuinulie watenda kazi wa madhabahuni, akiwa mwimbaji muinue, kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali. Wale wako hapa, kila mahali wako hapa. Oh, wako hapa, wainue, ndio hao, ndio hao. Wako hapa, endelea kuwainua Bwana. Wako hapa, hapa katikati Bwana. Hapa wako, hapa wako Bwana. Tupee hawa washirika, tupee hapa. Tupee pande ile Bwana. Tupee pande hii, tupee hapa Bwana. Tupee watumishi ambao hawatachoka. Tupee wako hapa mbele, tupee. Ndio hao, tupee. Mahali wamekanyanga Bwana. Ninatangaza moto. A commissioning anointing.
Yes.
A commissioning anointing. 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 A commissioning grace. A commissioning grace. Makosa pakata. Rikosa pakata. Darosa piatekete. We thank you, Jesus. Let us pray. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. The ministry of the Holy Spirit is here with us. You are here, you are sick, and you believe for instant healing. Come here. Doesn't matter what the doctors tell you. You are here, you are sick, you want the Lord to heal you now. You are sick. Wako wapi wagonjwa? Wako wapi walio na maumivu? You are sick. Kuja na unaamini Bwana atakuponya.
Kama ni mgonjwa songa tu mbele.
Nasema kama wewe ni mgonjwa, songa hapa mbele, hapa.
Yes. Just come close. Kuja haraka haraka, tembea kama.
All the sick people.
Just make one straight line.
You believe God for his healing. Ushers can you help them to stand well?
Just make two good
Kama umehudumiwa unaweza kusonga kidogo nyuma. Let your disease go.
Heal.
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 Let that disease
Total recover.
go. Let that pain leave. Let that name of a disease be forgotten in your life.
Yes. The crown by the sole of your feet. I declare
Yes, yes. Holy Spirit, from the end to the toes. I release the anointing. I release the fire. The fire. The fire. The disease go. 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 Go.
Loose. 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 Loose her. Loose her. Loose her leg. Loose her feet. Loose her might. Loose her leg. Loose her leg. Loose her. Loose her. Loose her. Loose.
I anoint your hands. I anoint your mouth. I give you a new story to tell. Never again you say you are sick. Pepo hautamtesa tena. Pepo ya ugonjwa hautamtesa tena. Apone huyu na apone milele. Confirm your word through the anointing. Confirm your healing through the anointing. Confirm your healing through the anointing. Holy Spirit, heal her. You send your word to heal our disease. Your disease is written off. I speak peace in your bones. I speak bone peace in your bones. Now I commission you to peace and the grace of God. You are healed forever and ever. Amen. You are healed. You are healed. You are healed. It is not you that heals, it is Jesus.